O makarabo shanderia reko zeterikarabo shanta. Nikaona opposition wakiwa wanapokea watu wengi sana. Nataka nisiko hapa. Opposition itazidi kupokea watu wanayetoka katika serikali na watu watasagaa, kwani inaendelea namna gani? Opposition itakuwa na kazi ngumu sana kufanya siasa yao ya 2027, maana watapingwa mikutano yao, na tena wacha tu hivi itafanyika ni kama inakuwa ni kama ni vita pande hii na pande hii. Na nikasema hivi, watu waombe sana. Number 3, oh my God, number 3, mwaka wa 2027 pale kama mwezi wa 8, wa 6, wa 8 pale kutakuwa na roho inayoitwa ya njaa. President wa 2027 ako tukojee, ni kwa maana Mungu anempatiana kwa mikono ya wananchi, na already Mungu anaanza kumuandaa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Na sindi kutumikia Kristo kama niliokoka, ambaye Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nimekuja tena katika mitandao ya YouTube na ili tupate kuwa na wakati na tupate kuomba na tupate kuwa na wakati wa kuambia Mungu jambo kwa jina la Yesu Kristo. Leo pale mwisho kabisa ningetaka tuombe na tuombe mambo kadha wa kadha ambaye inasumbua maisha yetu, na niko na imani Mungu atakubariki sana. Lakini kabla ya hiyo, hiyo namba iko hapo yangu 0721775149. Unaweza kuniongeleza nayo ama unaweza kusema nami, na ili nipate kuwa na wakati wa kukueleza ile siku utakuja kuniona, kwa maana nilisema siku ya wageni ni Tuesday na Wednesday, na tuseme jana Mungu anawasaidia sana na unefika wale wabe mnefika, na pia nikasema ni vizuri tukiongea time hii, Mungu akusaidie ufike time hiyo, na ili tusije tukakula time ya mtu mwingine. Na kitu kingine by the way singetaka kusahau ni ya kwamba kuna watu ambaye wananiambia na Apostle, nimepiga simu yako maybe mara nyingi na sijaweza kukupata. Wakati utakapoona ya kwamba sipati simu, wewe usisoke kuongea, ni kwa sababu wakati mwingi simu yangu sasa nadhani inakuwa ni simu ya watu wengi wanaiongea ambao wananiongeleza. Kwa hivyo na sitaki kupatiana simu kwa secretary kwanza, nataka kuwa na simu kwa sababu hiyo ndio jambo ambalo ni zuri. Mama mmoja alinipigia simu akafurahi sana aliposikia ni Apostle Muriithi, akarukaruka kwa nyumba, hata nilikuwa nasikia vile anaruka, akaniambia Apostle, ai, sikuwa nafikiria ni wewe. Nikamwambia siwezi kosa kuchukua simu kwa sababu ninaitwa kutumikia watu, na wewe bila wewe, wewe bila wewe, basi mimi siwezi nikawa niko pastor, ama bila washirika wangu wa kanisa siwezi nikawa pastor. Kwa hivyo siwezi nikakosa kuchukua simu. Kwa hivyo Mungu atakubariki sana unaponitafuta hapo Tuesday na Wednesday, na useme kabla, na ili nipate kukuwekea time. Kama jana wapendwa, nilikosea sana, maana niliweka watu watatu time moja. Kwa hivyo nao pia ni wale watu ambao wanatii. Mmoja akaingia ikiwa inabakiza dakika 10, mwingine akaingia ikiwa inabakiza dakika 5, mwingine akaingia ikiwa na dakika 10. Sasa wote, maana kila mmoja anakuja ananikuja kuniona ili akae chini angoje. He, akaniambia Apostle, niliambia nikuje saa hii. Apostle, nikakumbuka wa hao wote nimekosanisha, lakini Bwana ni mwaminifu. Kwa hivyo Bwana akubariki sana, na nyinyi pia mnatuma kitu kwa sababu ya kusapoti internet. Bwana wabariki sana. Nilisema ya kwamba internet tunalipa 3,000 kila mwezi, kwa hivyo na inatumika hata zaidi. Kwa hivyo Bwana ni mwaminifu, ukiendelea kutenda lile na Mungu atakubariki sana. Okay. Nikasema hivi, we nitafute kuja tuombe. Ni kwa sababu kama ninaweza kuongea ripoti ya Kenya mzima na hata ulimwengu wote mzima, siwezi nikashindwa na jambo lako moja kuliombea mbele za Mungu. Nakumbuka Bible inasema ya kwamba sisi makuhani ama manabii wa Mungu, sisi ndiye tulipewa neema kile ya kuwanenea watu na kuwakomboa katika aina yote ya hali ngumu katika maisha yao. Nitakusomea andiko ambayo liko hapa. Biblia inasema ya kwamba kwa mkono wa nabii Israeli walihifadhiwa na kwa mkono wa nabii wakaokolewa. Kwa hivyo ni vizuri sana, kwa sababu mimi nitayaona yale inakusumbua kule mbele, tuyaombee na tuyakanye maishani. Na kama jambo fulani ambaye lilikuwa linataka kutokea, tutalikataa, tutalipinga in the name of Jesus. Na nilisema ya kwamba kama, sikiza, kama wewe utakuwa wa karibu na mimi, lazima Mungu atanifunulia mambo yaliyo yako. Na ndio unaona Elisha wakati alipoenda kwa ule mama wa kule Sarefathi, akaketi kwake, okay, mama ndiye aliona mtumishi wa Bwana Elisha anatembea, akitembea, akifika Sinamu na akirudi, na akaona anachoka sana. Katika kitabu kile kia Wafalme wa Pili sura yake ni ya ngapi? No, sura yake ni ya 4. Bwana asifiwe. Kwa njia mstari wa 8 kuteremuka. Wafalme wa Pili sura yake ni ya 4 mstari wa 8 kuteremuka. Utaona vile ule mama aliona Elisha anekuwa anatembea kila wakati akienda Sunamu na akirudi tena akitoka Sunamu, na akaona ya kwamba Elisha anasumbuka sana, ni njaa, ni kuoga na ni kulala. Na Bible inasema ya kwamba kaona huyu mtu wa Mungu, wacha tumtafutie mahali. Akaambia bwana yake, huyu mtu ninayemuona akipita hapa kwa hii njia akienda na akirudi ni mtu wa Mungu, wacha tumtengenezee kanyumba hapa hivi, tumwekee taa na meza na kitanda, wakati anapokuja analala kwetu, anakula kwetu, anaoga hapa. Bible inasema ya kwamba na Elisha akafanya hivyo siku nyingi, akipita pale anaingia kwa mama, anakula na anaenda. Bible inasema yule nabii wa Mungu siku moja aliingia kwa ile nyumba na Mungu akamuongeleza maisha ya yule mama. Na ndio Bible inasema akamuita mama, akaambia Gehazi, niitie huyu mama kwa sababu nasikia nataka kwenda area ingine kupeleka injili ili nipate kumbariki na kunena neno juu ya maisha yake. Bible inasema ya kwamba Elisha alimuuliza mama, ungetaka nikuombee nini kwa Mungu wa majeshi? O makarabashi, ukitaka nikuombee kibali kitakuwa juu yako. Ukitaka nikuombee lolote kwa Bwana wa majeshi itatendeka. Mama akasema mimi sitaki kitu yote, lakini akaambiwa, Gehazi akasema huyu mama ana mtoto. Elisha akamwambia kipindi na mwakani na siku kama ya leo utakuwa na mtoto. Na mama akasema wewe unanidanganya mtumishi wa Bwana, nimetafuta miaka mingi na sijaweza kupata. Lakini ikafanyika vile mtu wa Mungu alivyosema. Kwa sababu ya nini? Muse wa Mungu akiwa pamoja na wewe, yeye ni msaada mkubwa, na yale mambo inekusida ambaye unayaweka kando, hautaki kuyaongea kwa sababu ni ngumu, yeye atanena na Mungu atapatiana njia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana akubariki sana na akutendee mema, Church of God. Kwa hivyo leo nimekuja ili nipate kuongea juu ya sauti ya Bwana na ili tupate kuendelea kuangalia nchi yetu kanisa. Niseme hivi, Church of God, mambo si mazuri katika nchini, kunahitajika watu wa maombi. Hata nilikuwa naomba juzi Mungu anipatie kibali nipate kuitwa na hawa wandugu wawili ambaye nawaonaga pale kwa Inooro, ambaye ni Jega na Derito, ili niambie watu, kusudi yangu itakuwa moja tu kubwa, niambie watu waombee nchi. Kumbuka sitakuja hapo kitu kingine, ni kuambia watu waombee nchi. Kwa hivyo niko na imani jambo hili kihappen itakuwa mzuri sana, na ninashukuru Bwana ni kwa sababu ya kusikia mtumishi mmoja hapa Kenya, Apostle, amekwisha decree ya kwamba ataanza mikutano katika kaunti zote 47. 47. Nasema hivi, Church of God, mtu kama huyu atazunguka kaunti zote 47 na alizunguka hiyo wakati mwingine. Naomba Mungu apate kumsaidia sana. Najua hizi vitu zinagharimia. Wewe ukifaidika na Mungu unaweza kusupport hiyo crusade ama hiyo mikutano ambaye atapeleka kila kaunti, na ili tuapate kuombea nchi yetu. Hata mimi mwenyewe nitachomoka niende kadha wa kadha kwa hiyo mikutano ikianza, maana nilisikia ndiye anaanza kutengeneza mahema ya kwenda Meru, kwenda wapi, Kisumu, kule kwingine. Mungu abariki mtu wa Mungu, kwa sababu nasikia ni kama ni mimi ananifanyia jambo hile, Church of God.
Maana nikiangalia katika macho ya kiroho kunahitajika watu wenye ambaye wako na spirit ya kuelewa ni nyakati ni gani. Bible inasema ya kwamba hakuna kitu kibaya kama kushindwa ama kuofatikiwa na wakati. Na mimi kama nabii wa Bwana ninaona wakati ikiwa ni wakati ulio kamili ya tuombee nchi yetu, na tukiombea nchi yetu, Church of God, niko na imani Mungu ataisaidia katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana kwa macho ya kiroho mimi naona kukiwa kunahitajika maombi. Bishop mmoja aliniuliza, "Apostle, wewe kila wakati ni kama mtu ambaye aliniambia juzi ya kwamba we niniona kweli Mungu anekuita katika mambo ya maombi, manake wewe hakuna siku na nyamasaga kwa mambo ya kuambia watu kunahitajika maombi." Na ni kweli, kwa sababu mimi huwa ninasikia every time nchi yetu inahitaji maombi, nchi yetu inahitaji maombi. Na hebu niseme, Church of God, ni vizuri tupate kuelewa, tusipoombea mahali ambapo tupo, I am tell you, tutapatwa na mambo ama mazito na tukose kuelewa ya jinsi ya kujiotoa. Kwa hivyo ni vizuri, Church of God, tupate kuombea nchi yetu. Kuna mambo ambayo Mungu ananionyesha na hayo pia ndio ninataka tutaongea na wewe na nikuambie tuyaombee pale mwisho kabisa. Lakini kaa kwa mitandao ama kaa kwa simu yako, kaa kwa TV yako, nikueleze jambo. Hebu angalia katika mistari ambayo iko hapa, kisha baadaye nipate kukuambia jinsi ya kuweza kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Aha. Rimakatarina makorebo shiri makataria. Thank you Jesus. Thank you Father Lord. Dakika kidogo tu, dakika kidogo kabisa. Thank you Jesus. Nataka tuangalie katika kitabu kile kia Hosea, kama sikosei. Ya Hosea. Nataka tuangalie katika kitabu kia Hosea uone ya kwamba nchi itaokolewa na watumishi wa Bwana. Nchi itaokolewa na watumishi wa Bwana. Mambo ambayo unayaona kwa sasa hivi inahitaji maombi. Hebu angalia Hosea ngapi? Hosea 12 na mstari wa 13. Mstari mmoja tu, 12 na mstari wa 13. Biblia inasema hivi: na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, koma, na kwa mkono wa nabii aliwahifadhi, aliwahifadhi ama walihifadhiwa. Jambo la kwanza, na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri. Alikuwa nabii gani? Alikuwa anaitwa Nabii Musa. Na Nabii Musa alileta ushindi kwa Israeli kwa namna gani? Number one, Nabii Musa alifanya miujiza ambayo ilipita kawaida kule Misri. Ni kwa maana alienda katikati ya warogi, katikati ya wachawi, katikati ya watu ambaye wanaefuka mapepo. Lakini Bible inasema kwa maana Mungu alimtuma Musa akamwambia, enda utoe watu wangu katika mikono ya Wamisri na uwapeleke katika nchi yangu niliyowawekea tangu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Nimekuwa na ahadi ya kuwang'oa katika Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Na kwa hivyo Musa akaondoka akiwa amebeba ahadi ya Mungu kwa sababu ya wana wa Israeli. Alipofika pale akafanya mambo yale ambayo alifanya mikubwa mikubwa. Kumbe Musa alikuwa nabii wa Bwana aliyetumwa kwa wakati ule. Maana wakati alipofika hakuongea mambo mengi, aliongea akasema, Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, anasema uache watu wake waende wakamwabudu Mungu wao katika nchi yao. Farao akasanganyikiwa, miaka mia na mamia hao watu walikuwa mateka kwangu, na baba na baba wa mababa aliniwachia watu hawa. Why isemekane ni wewe unakuja kuwatoa? Lakini akasema hivyo ndivyo Bwana asemavyo. Naongea juu ya nini? Naongea kwamba nchi hii ya Kenya, wale watakayeikoboa na kuitoa kwenye mikono ya maadui ni wanakanisa.
Wanakanisa ndiye wanepewa kazi, na kazi yenyewe ni ya kuomba. Mahali wataweza kukosoa wakosoe kama kanisa, na serikali ikubali kukosolewa. Serikali ikubali kukosolewa kwa sababu kusema ya kwamba kunapaswa kufanywa hivi na hivi na hivi, hiyo si dhambi. Sio dhambi ile, wala si kosa. Ni kwa sababu ni mwelekeo unapeanwa kwa sababu ya nchi yetu. Example niseme ya kwamba, ni example niseme hivi, President Ruto vatengeneza saa kila mmoja akiingia hospitali apate dawa. Hiyo si kutukana serikali wala si kutukana mtu, ni kutaka natakia nchi yetu mzuri. Na yeye kama mtu mzuri ambaye ako pale na amewekwa pale na Mungu, anaona na kweli wananchi vile wanasema washa tufanye. Kwa hivyo wakati tunapoongea habari ya kwamba na kanisa, sisi kama kanisa jambo hili haiendi mzuri, hatuinukii mtu, hatuingilii mtu, Church of God. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tupate kuunderstandika kwa jambo hili, Church of God. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba katika mstari wa 13, na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri. Kwa nabii ama kwa neema ya kiunabii alimtoa Israeli katika mikono ya Wamisri. Na Biblia inasema kwamba na kwa mkono wa nabii hawa watu waliokolewa. That means mtu wa Mungu anaposema na kuongea na kuvika na kusamuka na kutabiri, anatabiri ili taifa lile yuko ndani liweze kuokolewa. Na watu wote ambaye mlio katika nchini, niko na imani tutasikania tuombee nchi yetu. Mimi si mwanasiasa, mimi kazi yangu ni kuomba. Na wakati kama mwambiwa Mungu, nimeona jambo ambalo lisiendi mzuri, lazima niambie kanisa tuombe, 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 tuombe. Ni kwa sababu kama saa hii tusipoomba, ili jambo inasemekana, watu watasikwa wakiongea mambo ya serikali, wakiongea hili. I am tell you, utakuwa na vitu vituko ambaye vitakuwa ambaye si vya kawaida. Lakini badala na kuwe na machafuko kama hiyo, si kanisa tukatae hii mipango setani anataka kuinua kwa sababu ya nchi yetu. Na nilisema hivi, Church of God, hata iwe na muda gani, hata mtu apigane ama watu wabishane, watu watukanane, yule Mungu anachagua 2027, yeye ndiye atakayepata kile kiti. Na ndio nikasema ya kwamba, na ninazidi kusema kama vile Mungu anavyosema, yeye si mwanadamu, na mara nyingi Mungu yeye ageusi maneno yake. Biblia inasema ya kwamba neno langu ni hakika na wala hakuna awezaye kuligeuza. Wakati nilipoongea habari ya Ruto 2027, I mean 2022, wapo 2021, watu walinipigia simu wengi wakaniambia, Apostle, geuza hapo, sema mwingine. Nikawaambia, maana na mimi pia hutumia hekima, nikawaambia kama itakuwa kwamba Mungu akiongea lingine tutageuza, lakini kama asipoongea hatuna lingine la kugeuza. Mpaka mzee mmoja wangu wa kanisa akaniambia, na Apostle, auoni kama utaaibika na unaongea mpaka kwa live, ukaongea kwa mitandao yote? Nikamwambia hivyo ndivyo Mungu alivyosema kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya 2022. Wapendwa, tukaendelea kugoja. Ni ajabu ni kwamba Mungu aliniambia mpaka yale itakayeingia kwake. Mungu akaniambia matatizo ile itaendelea. Mungu akaniambia vile kutakuwa mambo ya kupingwa, mambo ya kuzuiliwa mikutano, hiyo yote Mungu akaongea hapo 20 2030. Na ninasema hivi, kama wewe ni mmoja unataka kujua president 2027, kuja that verse hii, that verse hii nitaweka hema huku nje, kuja na ili tupate kuwa na wakati na wewe. Kwa sababu ya nini? Nitakuambia, nitasema vile Mungu ataniongoza juu ya president wa 2027. Nitamsema ni kwa sababu already Mungu anekwisha muandaa na anemuweka tayari. Ni kwa sababu ya nini? Kwa mkono wa nabii nchi inaweza kuokolewa.
Taifa la Kenya linaweza kuokolewa. Taifa la Kenya linaweza kuokolewa. Mimi nilisema sisemagi huyu ni mubaya, sisemi huyu anafanya, ila nilisema hivi, mimi nitaongea kwa njia ya mwelekeo, lakini ikifika mahali, hata wengine niliona kwa mitandao, by the way, katika TikTok wiki iliyopita waliniambia, "Apostle, sema ni nani, kwani iko nini? Kama wewe sijui ni nani, sema ni nani." Mimi siongeagi manake ukitaka kujua ukitaka kuwa mtu ambaye mzuri, wacha kuongea maneno, wacha mtu atoe soisi yake pale. Nikasikia mwingine ananiambia na apostle ni huyu, nikaona ni sawa. Nikasikia mwingine akiniambia hapo kwa nini ni huyu, ni sawa, kwa maana kila mmoja ana source yake akitaka kuongea, lakini ni vizuri kuelewa, Church of God, vile Mungu anepanga itabakia hivyo. Mimi naweza kusema yangu, wewe useme yako, na wewe useme yako na ule mwingine, lakini vile Mungu anepanga itatimia hivyo. Nakumbuka kuna mtu mmoja wa Mungu katika 2027, niongee hiyo tu kidogo tu kabla niingie kwa mambo ya inji. 2020, sorry, 2022. Kuna mtu mkubwa tu ambaye alifanya kitu, akaita mtu mmoja ambaye alikuwa anapigania kiti cha president 2022 na akammwagia mafuta hadharani. Ilikuwa ni kwa mkutano fulani ambaye ilikuwa sehemu zingine, na akamwaga mafuta na akasema hivi ndivyo Mungu anasema, na pande hii Mungu tena anasema vingine. Na nikasema ya kwamba mimi sina shida kama ni yeye si yawe. Mimi kwaja, by the way, mimi natetea, sikiza, natetea inji, sitetei mtu. Kwa hivyo kama ni yeye atapata apate, na itakuwa mzuri zaidi. Lakini sasa nikaona ya kwamba pale nimekutwa na watu kama watatu wanne, wakaniambia na apostle, si unaona vile ilifanyika, si unaona vile inetendeka. Nikawaambia kwamba mimi sina shida na hiyo, maana niniona kwanza ikiwa jambo nzuri sana, ni kwa sababu sio mimi tu ninesikia, kuna mwingine anesikia. Lakini pale 2022 washa tungojee tuone ni nani Mungu anasagua, na kama ni yeye atakuwa mzuri, na kama ni huyu atakuwa mzuri. Mimi uzuri wangu sikuagi na ile kitu inaitwa ati tushinde tukibishana tukipigana. Ni kwa sababu nilielewa ya kwamba Biblia inasema katika Proverbs ya kwamba mtu mwenye hekima atoi vujo mahali ambaye hapastahili vujo, ila hutoa hekima, na mtu mwenye hekima hujiokoa katika hekima, ila mkubavu huangamia katika ukubavu wake. Kwa hivyo kuna mtu ambaye anaweza kuongea katika kutoelewa, kuunderstand na akose kujua, yeye ndiye anajiangamiza. Kwa hivyo nikaona ya kwamba inatokea vile, lakini nikaambia wapendwa ambao walikuwa pale, hata ile kundi tulikuwa nayo kanisa pale, na mapasta wale ambao walikuwa wanakuja kuniona siku ya Thursday, wakaniambia na apostle, niliona kitu na vile tunaombea hii kitu. Nikawaambia watu waendelee kuombea president 2027 2022, ni kwa sababu already ako tayari. Na akaniambia na yule tulio, nikamwambia wachana hiyo, tunaombea president 2022 na yeye ndiye atakayekuja. Na by the way alikuja. Somebody say amina. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kwamba haya mambo tunayaongea kama watumishi, tukiwa tunasikia kutoka kwa Bwana, tukiwa tunasikia kutoka kwa Mungu. Wiki hii kuna mama ananikujia ambaye mama Guyu, yeye anataka kiti kia MP, no councillor, na ni women rep, no, ni women rep, sorry, ni wiki kama moja ambayo inaisha. Akakuja anaanguka mara mbili, akakuja akasema, wacha nikaenda nikatafute Mungu kwa Apostle Muriithi nisikie kama Mungu ataniongelea, ataongea. Maybe aliniambia nione kama Mungu ataongea, kama Mungu ataniongelea katika jambo. Alipokuja kwangu nikamuombea na nikampaka mafuta, lakini nikasikia Roho Bwana ananiambia safari hii ambaye ni namba 3 ataingia kwa ile kiti anatakipata. Na kwa hivyo nikasema, nikamwambia mama, nasikia Bwana akiniongeleza, sauti nisikia inatoka heaven inaniongeleza ikiniambia ya kwamba hii kiti safari hii utakipokea. Ni mmoja ambaye sitasema ni nani hapa. Mama akaniuliza ati Mungu anasema hii kiti nimepata. Nikamwambia hii kiti Bwana anasema hii kiti itakuwa yako. Na hapo sikusikia mpaka doubt, kiti hiyo itakuwa yake. He, mama alianza kuruka huku. Hata nadhani sikuambia ndugu yangu ya kamera, maana nilikuwa peke yangu hapa. Mama alianza kuruka huku, anapiga duru akisema uu, ine happen, ati inetendeka, ine happen.
Yaani anatoa sauti mpaka niliona kama anatokwa na wazimu. Nikasema ya kwamba hivyo ndivyo mtu akisikia habari njema anasikiaga moyo wake unepatwa na baridi ya utulivu kwa sababu ya maisha yake. Kwa hivyo ningetaka kusema namna gani? Ni vizuri kanisa la Bwana kuomba Mungu na ili Mungu apeane yule ambaye Bwana anemchagua kuwa president 2027. By the way, mimi niliona mambo ambaye si mazuri na nikasema ya kwamba haya nitakuja kuyasema na kuyafanya kanisa, kuyasema kanisa la Bwana. Na niko na imani, nitakusomea mstari mmoja hapa baadaye. Niko na imani kwa kwamba tutazidi kuendelea kuombea nchi yetu na tutazidi kusimama kwa sababu ya 2027 election. Ni kwa sababu kuna roho ambaye anajipanga ambaye si mzuri katika nchini. Na nikaambia kanisa ya kwamba kuna mambo ambaye ni ya watu kuibwa, I mean kutekwa nyara, na kutakuwa na utekaji nyara mubaya sana 2027. 2027 kutakuwa na utekaji nyara usio mzuri. Kwa hivyo niko na imani Mungu atakusaidia sana kanisa kuombea jambo hili. 2027 kutakuwa na utekaji nyara usio mzuri. Kwa hivyo 2027 kutakuwa na utekaji nyara usio mzuri kabisa. Ni kwa sababu 2027 kutakuwa na roho, nasema hivi, kutakuwa na maroho mengine yatakuwa yanasimama against, sikiza, yanasimama against wale wanasimama upande wa serikali na wale wanasimama upande wa opposition. Kuna tumaroho tutasimama tuwe ni kuteka wengine nyara. Na sijui ni kwa nini kuna roho mbaya hivi ambaye ni kila wakati, kama juzi nilikuwa kwa maombi, kila siku nilikuwa kwa maombi juzi, nikaiona jambo hii, nikajionea ya kwamba hati kuna aina ya tumaspirisi, oh my God, ibakataria, aina ya tumaroho tunesimama kinyume katika hali ya kutekwa nyara na watu kupotea na kuuawa kwa siri kuu sana. Na sijui ni kwa nini kwa hii safari hii ninaona katika. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, kanisa, hebu tuombeeni nchi yetu na tuombee 2027. Ni kwa maana ni kama kuna mipango isiyokuwa mizuri ambayo imepangwa kinyume na hii nchi Church of God. Na niko na imani kama tutaombea jambo hili, Mungu wa majeshi mtakatifu, Mungu wa Israeli ataiokoa nchi yetu na mabaya yote setani anaiandaa tu against katika nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kanisa, ni vizuri tupate kuomba. Mimi nimefunuliwa. Acha nikusomea andiko moja hapa. Na wakati ambapo niliona jambo hilo, nikasema nitakuja kuambia kanisa tuombe. Najua mtu mmoja alikuwa ananiuliza, Apostle, mambo haya unayapataga aje? Nilikwambia siku moja, nilikwambia hivi, sisi ni watu ambaye kila siku tunaishi kwa maombi na sikae nje ya maombi. Kwa hivyo utakuta mara nyingi utanikuta niko kwa maombi, na sana sana mimi hupenda kuombea nchi yetu sana. Mimi Mungu ananiweka kama intercessor wa nchi yetu zaidi, na wakati nasikia kuna watu wanaiombea nchi yetu, nasikia moyo wangu ni mimi ninahudumiwa. Hebu angalia kifungo hiki, na naamini ya kwamba Bwana atakubariki sana. Acha niangalie mstari wa 11 wa Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 11. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 11. Nilikwambia usome Biblia na ili kusiwe ya kwamba manabii hawa wanatuhubiria kule ni kama ni watu ambao wanaongea tu vituko. No, kuna mambo Mungu analifunulia. Hebu sikiza mstari wa 11. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake, akawaambia, je, hamutajionyesha ni mtu yupi miongoni mwenyu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mstari wa 12. Mmoja wapo wa watumishi wake wakasema, la, bwana wangu mfalme, Lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli umwambia mfalme wa Israeli maneno unayo uyanenavyo katika chumba chako cha siri. Hapana mfalme, hakuna mtu anayetoa siri yako wakati unapopanga, kwa sababu kule Israeli, kule Kenya, kule Israeli yuko nabii wa Mungu ambaye yeye uyaona mambo hata yale yanepangwa katika kichumba chako sa kitanda mahali unalala. Yaani hata kule kwa siri kiasi gani, yule mtu wa Mungu anaivichua habari ile. Na hivyo ndivyo nikasema ya kwamba unaweza uliza apostle, yuwajua hii mtu mwingine aliniambia, alikuwa ni bishop, alikuwa ananiuliza, na apostle unaweza ganje kujua kuna mambo inaendelea serikali? Maana unapotamuka tu katika Bwana tunaiona inetokea. Nikamwambia niko katika siri mahali ambapo niliyovishwa na Kristo. Kazi yangu mimi, kwa sababu niko kwa maombi kwa sababu ya inji, wakati kuna jambo lolote ambalo liko mbele, ninavichua na kuja na waletea ili tuweze kuiombea na tusimamishe, mengine tukatae, mengine tukubali, na mengine tuyakubalie yaingie katika injini. Hebu sikiza Church of God. Kwa nini nitoe mambo haya? Ninatoa mambo haya ni kwa sababu katika juzi, katika mbingu yangu ya kiroho niliona mambo. Zile vikundi nilisema, hebu angalia hapa. Na nilikuambia unaandika hizi vikundi, unaandika hii maneno, na ili wakati moja najua utakuja kusema na apostle alisema. Maana kwa muda usiokuwa mrefu hii jambo litatokea na watu waanze kuliona. Na ni kweli mtu wa Mungu alisema na akaona. Nikaona hono, nikaona ya kwamba yale makundi nilikuambia manane, nataka tusikane. Yale makundi nilikuambia manane, ninayaona ya kwamba ikiwa imepangwa kinyume. Nikaota ndoto tena, nikaona hati katika mbingu ya kiroho kuna watu ambaye wamevalia mavazi, na kitu ambaye kilinisangaza ni vile niliona mambo mengine mpaka naweza kusema na kwani kuna namna gani? Maana wako wamevaa mavazi kawaida. Sisemi mambo, sisemi nguo za wanajeshi, sisemi no. Ni kwa kuwa wako wamevaa mavazi ya kawaida, na kila kikosi kilikuwa na mavazi yake tofauti. Nikaona ya kwamba hati ni kama kunekuwa na mchako ambaye unaendelea. Na hapo na hapo nikarudi nikaona hati ni kama kunetokea maandamano makuu sana, na yale maandamano ni kama ati watu wengi wanaangamia katikati. Yani ni kama kuna watu, kwa maana niliona si ile kile vikundi niliona kinekuja kikaingia kwa watu na kikafanyika watu. Sasa kilianza kuwa ni kama kinaua watu chini chini. Kuna roho wa kuangamiza watu katika injini. Kanisa nasema hivi, tuombee jambo hili. Kanisa liombe zaidi, tukatae, tupingane na kila aina yote ya spirit katika nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi niko na imani kama tutakuwa watu wa kuomba, hii jambo litakoma katika injini. Kwa hivyo kanisa, acha nikuambie, ni vizuri tuombee nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Sasa niingie katika utabiri. Wacha nitoe sauti ya Mungu katika maisha yenu kanisa, kwa sababu kuna kitu ambacho nimekiona katika mbingu ya kiroho ambaye Mungu akinionesa kwa sababu ya nchi hii. Hebu niseme hivi na muangalie mzuri. By the way, niliwaambia ngoja. Si karibu wiki kama 3, 4, 5, ni kama wiki, kama mwezi wa 6 hivi. Si niliwaambia watu wa opposition wataanza kusikwa na kuwekwa ndani. Si mliona juzi ilitendeka? That means na bado hii ilikuwa tu kupitia. Hii jambo litakuwa kwa wingi sana nchini kulingana na vile Mungu alifunua katika macho yangu nikaona. Namba 2, nikasema hivi, opposition itakuwa na kazi ngumu sana kufanya siasa yao ya 2027, maana watapingwa mikutano yao, na tena wacha tu hivi itafanyika ni kama inakuwa ni kama ni vita pande hii na pande hii. Na nikasema hivi, watu waombe sana.
Number 3. Oh my God. Number 3. Mwaka wa 2027 pale kama mwezi wa 8, wa 6, wa 8 pale kutakuwa na roho inayoitwa ya njaa hapa nchini, na ambayo itakuwa itaonekana. Ni kwa sababu kutoka mwezi wa 6 huu 2026 huu mpaka kwenda pale mpaka Januari na Februari na Machi pale, kutoka hapa hivi kutakuwa mambo inakuwa mzuri kidogo. Lakini hapo kutoka mwezi wa 6 kwenda hivi kutakuwa ni kama kuna njaa nchini, na mtaanza kusikia kwamba mpaka maserikali inasaidia watu wengine. Kanisa, tuombe jambo hili sana katika jina la Yesu Kristo. Na niseme hivi, Church of God, niko na imani ya kwamba tutazidi kuomba na kuamini. Na mimi niko na imani, ninataka kuongea kwa media moja ambayo iko hapa Kenya, na niko na imani Mungu atasaidia. Kama ni Inooro, Mungu anisaidie niende pale, kwa maana mimi kazi yangu kubwa zaidi nataka watu waweze kuomba na waombee nchi yetu, na waombee nchi yetu, maana nchi yetu inahitaji maombi. Wachana na wanasiasa wafanye siasa yao, lakini sisi tunataka Mungu atusaidie tuombee nchi yetu. Na nasema hivi, kanisa la Bwana, kuna watu wanepewa moyo, na mimi nashindi kuomba Mungu apatie watu ile inaitwa neema ya kuomba na kuomba katika nchini. Ni kwa sababu niko na imani kuna kitu Mungu anaenda kutenda na kukifanya kwa sababu ya watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana akanionyesha ya kwamba kuna mambo ambayo inakuja kutendeka Kenya ambayo si mazuri, kwa maana ati kutakuwa na mpaka kutoka hapa mpaka Disemba, na nikaambia kanisa iombe sana, ni kama kuna ndege itaanguka. Nikaambia watu waombe sana kwa sababu ya hilo jambo ambaye niliona juzi nikiwa kwa maombi. Niliambia kanisa ya kwamba mtu kama ako katika Bwana na ako kwa maombi mara nyingi, utakuta ya kwamba kuna mambo atakayejionea, na atakapokuwa aneona atakuja kusema vile aneona katika jina la Yesu Kristo. Na mwaka wa 2027 watu wengi kutakuwa na maandamano mengi ambaye siasa ikifanywa, kuna watu wengine pia wanaandamana. Na wanaandamana kwa sababu ya nini? Ati nikaona Bwana akinifunulia itakuwa ni kama wanaitisa haki yao kwa sababu ya inji. Ati ni kama wananyimwa haki. Kwa hivyo wataandamana kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo kanisa, tuombe sana na tuombee nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. O makarabo shanderia reko zeteri karabo shanta. Nikaona opposition wakiwa wanepokea watu wengi sana. Nataka nisiko hapa. Opposition itazidi kupokea watu wanayetoka katika serikali, na watu watasagaa, kwani inaendelea namna gani? Number 2, vile vile opposition kutakuwa na tuvita vita tutapita katikati yao, lakini tule tuvita hatutadumu muda mrefu, maana kuna mtu mmoja katika opposition atatoka asikane na serikali, na kuna wale wengine wako upande wa serikali atatoka pia, mwingine maarufu sana akuje upande wa opposition. Number 3, nikamuona mtu mmoja hapa Kenya, Mungu akiwa anemuinua sana. By the way, president wa 20 kwenda 30 237 ataonekana mwaka hii wa 2027, hata kama hatajulikana kama yuko katikati yao ya watu ambao watakuwa wakitafuta viti, lakini sorry, yeye hatatafuta kiti, lakini atakuwa katikati ya wale ambaye wako tayari kupigania hii mambo ya siasa, mambo kama hiyo. Na nasema hivi, kanisa la Bwana, kuna huyu mama nilimuona mmoja ambaye ni mwanasiasa, Mungu akimkaribisha sana karibu na serikali, ati alipewa kiti mpaka Kenya yote mzima, ati wa mama walisifu Mungu kwa sababu ya kile kinepewa mama mmoja kanisa ka Kenya, Kenya yetu. Kanisa, tuombee jambo hilo kwa sababu ya Bwana. Mimi nasema hivi, kanisa litakuwa 2027 na vita, ni kwa sababu itakuwa ni kama kanisa inapigwa kwa sababu ya kuonekana ni kama inasapoti mtu mmoja na isapoti mtu mwingine. Kwa hivyo naye kanisa pia iombewe sana. Niliwaambia hivi, 2027 Imewekwa kwa mikono ya kanisa na katika mikono ya Gen Z. Kwa hivyo hili litatendeka 2027, tupende tukatae, maana ni kwa mpango wa Mungu, sio katika mpango wa mwanadamu. Ni kwa maana Mungu anepanga kukomboa Kenya yetu katika jina la Yesu Kristo. President wa 2027 ako tugojee, ni kwa maana Mungu anempatiana kwa mikono ya wananchi, na already Mungu anaanza kumuandaa katika jina la Yesu Kristo. Niko na imani unebarikiwa na unetendewa mema na Yesu, na ningetaka kwanza tuombe na ili tupate kuona vile Mungu anataka kutenda na kufanya katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono ukiwa hapo, maybe kama ni nyumbani, tuamini pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalete mpendwa huyu mikononi mwako my Father, nikipinga, nikilaani, nikianguza kila aina yote ya mpango muovu wa setani uliosimama against maisha yake in the name of Jesus. Nikiamini my Father Lord the King of Glory, neema ya Kristo na mkono wa Mungu wa majeshi unayefanya kazi today, naomba Yesu kaonekane. Naiombea nchi yetu, ninapinga kila aina yote ya mapepo yasukae mipakani, yanayetembea katika kutabaa, kila aina yote ya mapepo my Father, na yaweka chini ya nyayo zangu, na nikitangaza siku ya leo my Father, mkono wa ukombozi na mkono wa uponyaji ukasimame katika injini. Asante Yesu kwa sababu ya uchumi, ni kwa maana Mungu wa mbinguni, uchumi wa Kenya utakuwa sawasawa katika jina la Yesu Kristo. Asante oh my Father, ni kwa maana kutoka sasa hivi mkono wa rehema na baraka inaenda kusuka na kuweza kufanya kazi in the name of Jesus. Mubariki mpendwa huyu, kutana na mahitaji yake, kutana na njia zake, wacha Holy Spirit ukaonekane ukifanya ukitenda katika jina la Yesu. Asante oh my Father, kwa maana unetenda na unionekana. Na muombea mama huyu mgonjwa pale kitandani, mkumbuke my Father. Mzee huyu aliyenyang'anywa vitu vyake, na muombea roho ya neema akamsukie my Father. Wacha Kristo Yesu, chochote Jehova Mungu wa mbinguni kinawatesa wapendwa kikawaondokee in the name of Jesus. Asante Mungu kwa sababu ya kile unekitenda na unekifanya in the name of Jesus. Kuna mtu ananiangalia na ako nje ya Kenya na ako na operation anepewa. Huyu mama, kwa maana ni mumama, hii operation haitafanyika kwa sababu Mungu anaingilia katikati katika jina la Yesu Kristo. Na kuna mwingine vile vile nimemuona akitaka kunyang'anywa nyumba ambayo inajengwa, ambayo iko ndani ya shamba. Bwana anasema Mungu atakusaidia na wala hiyo roho inatoka kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na kuna mtu ambaye aliabiria Mungu kitu kikubwa sana, akaongea kwa njia ya nadhiri, lakini hakutimiza. Na kuombea Mungu akukumbuze. Na kama unakumbuka, maana naona ni kama unakumbuka, ni vile unakataa kutenda. Wacha Mungu akakuharakishe kutenda vile Mungu alivyokuambia. Ni kwa sababu wewe ndiye uliweka ile agano na Mungu, ukamwambia Mungu, kinipea hii na mimi nitakutendea hii. Na kwa hivyo Mungu alitenda, lakini wewe uko tayari kutenda. Bwana kusaidie ukatimize agano za Bwana, na ili Mungu apate kukubariki. Ni kwa maana Mungu ako na mpango na wewe katika jina la Yesu Kristo.